Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante.
Mchezo mkubwa wa nusu fainali wa kombe la Ngao ya Jamii ambao tumetoka kuutazama siku ya jana ni mtanange ambao umeikutanisha klabu ya soka ya Yanga Sports Club dhidi ya bingwa mtetezi wa kombe hilo Simba Sports Club, ambapo mchezo huo umeweza kumalizika kwa klabu ya soka ya Yanga kuweza kufanikiwa kuibuka na ushindi wa bao 1-0, ambapo bao la klabu ya soka ya Yanga Sports Club limeweza kufungwa katika dakika ya 44 kupitia kwa mchezaji Max Nzengeli Mpia Mbappe wa Kongo, ambapo ukiangalia kwa upande mwingine iliweza kuchezwa 1-2 kati ya mchezaji anayofahamika kwa jina la Pacome Peodoh Zouzoua dhidi ya mchezaji Prince Dube, kisha Prince Dube akaweza kupress ule mpira kwa mchezaji Max Nzengeli Mpia, na Max Nzengeli Mpia mara baada ya kupokea mpira akaweza kupiga katika lango na kuweza kuiandikia klabu ya soka ya Yanga Sports Club bao la kuongoza, na mpaka mwamuzi wa kati anapuliza kipenga chake kuashiria mechi imemalizika. Basi kwa upande mwingine klabu ya soka ya Yanga wameweza kufanikiwa kuibuka na ushindi wa bao 1-0, lakini mpira uliweza kuchezwa na kila mtu aliweza kuridhishwa na jinsi ambavyo Kariakoo Derby mechi ilivyochezeka, kwa sababu ukiangalia Simba waliweza kutoa upinzani mkubwa, huku Yanga Sports Club nao pia wakikubali kwamba wamekutana na mfupa mgumu. Sasa kwa upande mwingine, katika mchezo wa klabu ya soka ya Simba na kikosi cha timu ya soka ya Yanga kumalizika, ikumbukwe Simba kwa upande mwingine watakwenda kucheza kutafuta mshindi wa tatu, ambapo Simba wanatarajia kucheza dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Coastal Union na Tanga, ambao wao walifungwa magoli 5-2 dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Azam Football Club. Kwa hiyo mshindi wa tatu atakwenda kucheza Simba dhidi ya Coastal huku fainali ikipita klabu ya soka ya Yanga ambao watakwenda kucheza dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Azam, ambao mechi zote zinatarajiwa kuchezwa tarehe 13 ya mwezi wa 8 mwaka 2024. Sasa mara baada ya mchezo wa Simba Sports Club na kikosi cha timu ya soka Yanga kumalizika na klabu ya soka ya Yanga kuweza kufanikiwa kuibuka na ushindi wa bao 1-0 kupitia msemaji wa klabu ya soka ya Yanga Sports Club ndugu Haji Sunday Manara ameweza kutoa neno. Cha kwanza ameweza kujiposti akiwa anacheza nyimbo ya Jaiva mtoto kautaa mtoto kautaka, kisha kaandika hivi: makolo si mmeutaka, haya huo hapo udugu mla pie, akaweka pie huku akiwa anacheza katika video. Lakini haikuishia hapo. Siku ya leo ndugu Haji Sunday Manara kwa upande mwingine ameweza kuposti logo ikionyesha klabu ya soka Simba kwamba imeandika kipindi cha tatu kimeshaanza, kisha akaandika hivi: sasi njoo tuendelee nao kipindi cha tatu, wanautaka tena hawa manyigu pori, akimaanisha kwamba Simba wanataka tena kucheza kipindi cha tatu. Kwa hiyo tunaona Manara ameendelea kuicharua klabu ya soka ya Simba mara baada ya kufungwa dhidi ya Yanga Sports Club, lakini kila mtu ameweza kujivunia kwa kile ambacho kimeweza kuonyeshwa na klabu ya soka ya Simba, ambapo tukiangalia ndugu Ahmed Ali hakuposti chochote katika mitandao ya kijamii, lakini siku ya leo ameamka laini na kusema hivi: nimelala usingizi mzuri sana hii leo baada ya kuona kiwango cha timu yetu. Nimelala huku na tabasamu na nimeamka mwenye furaha sana, maana uhakika wa kuwa na timu imara msimu huu ni mkubwa mno. Ni swala la muda tu, wana Simba tuwe na subira, mchakato wetu wa kutengeneza timu ukamilike. Kwa hiyo tunaona Ahmed Ally yeye ana furaha akiamini kwamba kiwango ambacho kimeonyeshwa na klabu ya soka Simba ni supabu, akiamini kwamba Simba itakwenda kufanya vizuri katika msimu unaokwenda kuanza. Nini maoni, ni mtazamo kwa ambacho amekisema Ahmed Ally sambamba na Manara? Nenda ka comment katika comment, kisha sisi tutakuja kuyasoma maoni yako.